Kinyuma nyuma, rudi kinyuma nyuma.
Yee! Yee!
As a country.
As a country, we need to go back. Wasomalia wanuki marashi. Hawatemi mate.
Weka baadhi yote.
Mimi anasema siku hizi Wasomali, angalia Duale, wako na decorum.
Siku hizi wananuka jasho.
Wako kwa ministry ya
Wamekuwa marefari World Cup. Aje. How? How?
Ati Msomali sasa anaongea sema now you know. Hey!
Aje.
Haya! Shauri gani?
Mitoka.
Mimi tamalisi we. Habum.
Abdul. Siku hizi wa baby bomfua.
Hapu. Mimi anapaka ud, anapaka ud.
Haji.
Hawaswali kwanza siku hizi. Na wameanza kutumia tishu.
Guys. Piga mboka, piga mboka.
Piga mboka, piga mboka.
Pika pa, pika mboka, pika.
Yeah.
Ah.
So today, guys.
Wacha tukae.
Sit up.
Today, guys.
Sit well.
Eh?
Don't misbehave.
Yeah, leo
Tunakaa na adabu. Ama
nikikaa hivi, by the way, msifikirie nimeingia kwa ile timu ingine. Timu bado ni Manchester. Siko Arsenal, lakini
unajua kuna wanasemanga kuna kukaa vizuri ya mchana na kuna kukaa vizuri ya usiku.
Sasa tukae aje? Ya mchana
Tukae vizuri ya
Ya
ama?
mchana.
mchana.
Haya, sawa.
Mchana ukiambiwa kaa vizuri ni hivi.
Ukiambiwa kaa vizuri usiku.
Sasa leo hiyo vako ya nani?
Ya usiku tukae.
By the simu nisaidie na leso.
Niko nayo by the way.
Nani tafuta ya Masai?
Ah, uko na leso?
Wacha nikupee Masai.
Ya Masai.
Ah, very nice, very nice, very nice, very nice, very nice.
Ndio ukae vizuri ya mchana.
Wacha nikae vizuri ya mchana bwana.
Hatuta maneno.
Funika bwana. Wasione mambo bwana.
Mwana wa mama Ochira,
Oh, na
Ah,
ubere kudai.
mama uchira.
hiyo iko sawa.
Hapo iko sawa.
The reason why
The reason why
Kwa urefu.
tupige kipindi bwana.
Twende nayo.
Unasema unakaa vizuri ya usiku.
Kafwa.
Kafwa ngeuri. Kwa kijana sema ngeuri, beda ngewa.
Kujingao.
Hey.
Sasa leo asubuhi mambo imechemuka. Nimeenda mkutano ingine, kutoka ile miwani yangu ingine ikaanguka chini. Sasa mimi nimeshtuka nikaona, hii miwani mazi.
Namna gani?
So nimeinama hapo chini kwanza kutafuta screwdriver nini. Nikasikia trrr. Nikapause. Sina hao jamaa tukaangaliana hivi.
Ufikirie kwanza.
Juu maaskari wako hapo ni wanakaa wa Rwandese, but ameniambia ni anatoka Uganda. Ni wapole mazee, ananisaidia kutafuta. Wakenya niangalia tu zile.
Ai.
Tukaangaliana. Akaona si yeye. Mimi nikaangalia nikaona si mimi.
Ama ni nyumba.
Sasa haijafanyika bado. Alafu sasa nikafikiria mashini, mashini iko sawa.
Iko sawa.
Hakuna ka upepo.
Hakuna breeze. So nimeendelea, nimekuja, nimefika. So nimekuja, nimekaa hapa, nimekaa hivi. Tunataka kuanza kipindi, Dappa wananiambia, bosi.
Bosi. Kuna venye
By the way, unajua wewe, unajua sasa umelaaniwa sasa.
ifai uone.
Wewe umelaaniwa, hufai kuangalia mzazi wako namna hiyo.
Sijaona.
Umenotice aje?
Umeona aje?
Ona,
Mtumishi ameona akajifanya hajaona.
Ndio hiyo. Kwa sababu na najua kwa Biblia kuna mtu alifanya hivyo macho na maisha.
Unajua tukienda kwa umri, mtumishi ndiye anatushinda miaka hapa.
Lakini mimi nakushinda na miaka.
Sasa
But lazima urespect pia, hata kama nashinda miaka, kuna mahali una respect kitu
Umelaaniwa.
na uko na bahati sija record.
inaitwa grace.
Sija record.
Kumbe unapenda mshahara wako.
Unajua usipendi tu mshahara, lazima pia ni take off my boss.
Oh, ah.
Sasa ni record alafu nikuonyeshe sasa boss.
Uko sure hujarekodi? Hebu fungua hiyo simu Dappaman. Juu wewe
Sija record.
Vile umesema
tutakaa tutoke job kesho atume kwa group ya staff.
tu.
Ushtue wase na mashini. Seme bosi.
Kuna mtu anachungulia mahali.
Sija record.
Oh.
Ni machakula tu.
Sija, ndio recent tu.
We. Hii chakula gani hii?
Chakula tu. Hii ni matoke.
Iko hapa.
Nilipika usiku. Sijabeba. Baada ya nyama nilikula matoke.
It's fine. Anyway, so that is why, guys, I'm going to be doing the show With the hii leso, msini confuse na Davido.
Na unajua bosi stakabadhi.
Tumefunika mali ya umma. Yani mali ya umma, stakabadhi.
Mali ya umma, stakabadhi.
Sitaki kuvunja ndoa zenyu.
Silaha butu na
Ikuwe oh, ati baby ama waseme siku hizi views zimedrop, wakaamua kutuonyesha nudes.
Ati umeanza kwa kipindi. Hakuna kitu ngumu kama kucorrect bosi yako on such moments.
Sasa imagine kama Ruto ako na Kindiki,
sasa mimi nimekosa.
Ay,
alafu zip ya Ruto imejifungua, ati Kindiki mkubwa,
sure. Unajua
power power iko nje, ni fire, tunaona fire.
kura zitamwagika.
Tunaona mashini gani?
Tunaona fire.
Kura zinateleza. Ni mbaya.
Alafu sasa Ruto naye anaweza mconfuse tena na ako ka voice. Juu sasa tena ni sauti nyembamba.
Inateleza. Ni mbaya. Hakuna kitu kama hiyo. Unaweza either ujifutishe kazi. Ulikuwa
Ama jifanye hujaona.
wacha wakuona aone.
Wewe uko tu. Wewe umemind tu business yako.
Afadhali trend, muone huko.
Lakini sasa tena mudoza kwani ichemuke unasikia tu kwani hukuona?
Hamkuona?
Mbona hukuniambia?
Ni stylist. Ni kama ile kitu sijui kama niliwaambia hapa yenye mtu alikuwa anatembea town.
Vitu ni mbili.
Niliwaambianga. So kuna mrembo ako mbele yake.
Yes.
Nguo ikaingia lunch.
Saa akaona nguo imeingia lunch. Akasema, eh. Sasa ametembea ametembea ameangalia akasema, "Oh, mama anateseka.
Acha nimsaidie.
Wacha nimsaidie." Kaenda kaichuna kaitoa lunch.
Yes.
Yo mama akageuka akampiga kofi. Akasema, ah.
Nasaidia.
Sasa mimi nilikuwa nasaidia, sasa kofi ni ya nini?
Wacha nirege.
Wacha.
Nipige lock.
Huyo jamaa unajua hajaitoka Central.
Ah.
Si Ojwang alimpata akamwacha.
Jua hiyo. Ah. Ai, ni mbaya.
Ai, hiyo ni mambo ingine. Yeah.
Unapatanga na si kierere hiyo.
Inafanyikanga. By the way, do you know there's normally borderline of what and sexual harassment? Kuna hata kukatiana.
Yes.
Kuna venye kukatiana ikifika place ingine na kwa sexual harassment.
Ah, ile forcefully.
Yes. Si forcefully, hata kukatiana tu.
Oh.
Ukikatia dem, so madem siku hizi wamechanganyikiwa hivi. Ukimkatia na usijitume, anakwambia wewe hukujituma. Wewe ulimuuliza mara moja,
Na ukanyamaza.
Ukanyamaza.
akasema no na ukanyamaza. Ukijituma sana sasa una sexually unamharass because alishasema no na hukusikia. Sasa wasichana mtuambie mnatakaje?
Hiyo nayo ni swali tu wajibu tu, hata sio mnataka kwa sababu
Kwani ndugu yangu uko sawa?
Wacha afunguke, wacha.
Oh.
hapana, unajua bosi yake mnatakaje?
Yeah.
Kwa sababu ni ngumu huku nje, watu wanaumia.
Akikwambia no, anaweza sema hiyo no ikuwa no, ilikuwa uinsist.
Nilikuwa nataka kuona uko serious aje.
Sikumaanisha
Sasa
na ukikuwa serious time
My dear, okay, hii side.
masaa ndio hakuna.
Time no day.
No de.
Muko wengi, masani machache. Ni aje mrembo? Nilikuwa I'm like, okay, nimeenda kwa beshte yako, ni aje? Wewe umeshajam. Oh, hauko serious. See, no is supposed to mean no.
Yeah, exactly. Haina on, I change. Ni no, ni no, haiwezi kuwa hiyo on.
No, unless watoe hiyo N. Ibaki tu oh.
Oh, ulichelewa. Oh, queen.
Yeah. So ladies, tuambie because there's borderline.
Yeah.
Sasa ikifika wapi ndio inakuwa sexual harassment na ikifika wapi bado iko sawa? Juu umeshikwa na compliment dem kila siku kila siku anasema anakupeleka kwa HR.
Kabisa.
Kila siku nikiingia ananiambia ma hips zangu, ananiambia ananukia fiti, ananiambia mimi ni msexy.
Oh.
Oh,
Nimeng'ara poa, eh?
natembea vizuri.
sasa uko zile oh lips zangu uko zile okay, so ninge compliment.
Issue ni gani?
Yaani usipo compliment uko na madharau.
Siku hizi unaniangalia, oh, unanipita pita.
Siku hizi anisalimii.
Yeah.
Oh, siku hizi sijui unanirushia macho ya uchawi.
Mtuambie kwa sababu hata pia sisi tumechanganyikiwa mpaka sasa tuko kwa madontire. Si ndio hizi Dappa amepiga? King Mamba.
Ndio hizi. Kwanza hii.
Mama mwingine ndio apiga dontire zingine huku.
No, Mtosi, msiharibie akala China.
Aje.
Hiyo kitu ni akala.
Langa kala kala.
Dontire.
Hakuna vitu ya kurembesha akatu akala.
Ah. Tontire vindu china hiyo kitu. Kwanza hata unajua
Mtu kama amesota amerudi kwa akala naita eti dontire.
uliza lugha ya kinafisi.
Ai.
Sorry, nani maki. Inaitwa nginyera. Yaani nifikie. Utanipata?
Kwa Kikikuyu.
Kwa Kikuyu tondetae nifikie nginyera.
Inaitwa Nginyera.
Yes, nifikie. Ni ya kazi. Oh, nangi Masai.
Hiyo kitu haishangi zol.
Ah, DN.
So saizi hiyo ndio kitu madem apparently wanapenda.
Hata Jackie amedunga.
Nimeona wanaita Tontaya.
Ah.
Achapa, kwani uko na WhatsApp yake?
Amedunga.
Sijui nimeonea wapi.
Hapana, si yako hapa chini.
Yake amezivaa, eh.
Jackie kwa avaa nini ifunike nini? Siku hizi nini ndio inafunika nini?
Ah, nini inafunika? Ah.
Siku hizi wavai wireless.
Ni wireless kama 5G.
Bluetooth.
Ongwenyo.
Waliangusha kampuni ya kamisi, wameangusha kampuni ya
Kabisa.
Walianza na bukta.
nini, sahii wanaangusha kampuni ya bra.
Wamesema hizo wanazipiga tu.
Semanga inawafinya wa breathe.
Wanaekanga tu ka kitu.
Si sahii sawa kuna hiyo bolgam. Unaona ukikulanga bolgam alafu ifanyikwe flat.
Slippers.
Sahii hata wanafunga sellotape sahii.
Sema inafunika pose.
Inaweka full stop.
Hey.
Hebu Shelton waeke video ya sellotape. Kuna sellotape pia wanaweka sahii sasa. Mambo ni mingi. Ndio hiyo.
Wameamua kuwa wa South Africa.
Lakini sasa madesigner wa mavazi ya wanawake wanafaa
Jackie kuja. Jackie njoo kidogo, pitia tu hapo. Nataka tu kuona madontire. Tumesikia mpiga madontire hapo. Ndio hiyo.
halo halo.
Hapo. We.
Yaani mpaka size iko namba.
Amevaa vits.
Ni ya 150, si ndio?
Hii ni vitu.
Hii ni ile tairi ya wheelbarrow.
150.
Kanapuliziwa tu.
Ni pesa ngapi? 500. Kwanza hizi imepanda bei.
Hii ni sasa hii.
Akala ilikuanga 100, sasa ni 500.
Ni nyinyi mnafanya.
Haya, sawa Jackie, iko sawa.
Hiyo ni ya mkokoteni ama? Unajua hizi tairi zinakuanga tofauti.
Fanya makosa.
Unaweza pata ya wheelbarrow, maisha yako inaenda tu polepole. Unaweza pata
Ya mkokote mko kwa mteremko.
Break hakuna.
Kwa mteremko. By the way, hakuna kitu wase ujibamba kama mse wa mkoko apate mteremko, alafu abewa mzigo.
Ai, ai, ai.
Mguu zina fly, anakanyaga chini, cha cha, tena anarudi ana fly tena, cha cha, hapo.
na kawiso tu.
Anaonyeshanga ujuzi hapo
Na break.
Wacha akutane na nini na mwingine aliruka kwa mtaro akaachilia.
By the way, unajua mimi uko na dent hapa.
ya mkokoteni.
Wala?
One place ni which side ni huku.
Ni hii side.
Hii ni mkokoteni.
Walai.
Walai. So I was on a bike a long time ago.
Ulikuwa unaendesha mkokoteni?
No.
Nilikuwa nishangae.
No, but nimeendesha mkokoteni nikiuza maji. Nimeuza maji na mkoko.
Hii ya maji inanga mbio.
Huku town.
No, hii haina mbio. But hii niligonga, hii mkoko iko mbele hapa Makongeni. Mimi niko juu ya boda nimebebwa. So tunaenda kuovertake hivi, huyu msee akaingia kwa shimo hivi, mkoko ikarudi. Ile nini yake.
Handle.
Ka ikanichapa hapa hiyo pap, tukaanguka na pikipiki kuamuka hivi hapa damu tupu.
Gadi ya mbele.
Hapa I think nilishonwa.
Yeah.
Hii ni mkoko walai.
Pole.
Sasa mimi mkiona mjue niko tu home.
Na
Uko umetulia
uko inadi. Uko
Walai.
ina
inadi ndani.
Yeah, so mimi niko na kaka
Na hiyo
mkoko
mahali hapa.
mkoko iko na gomu ingine mbaya sana. Gomu kona.
Gum ni con. Hati iko na gom.
Ukipiga gomu.
Hati ikipiga gom. What's wrong with this guy?
Kwani mjui gomu?
inainuanga
Unaongea kama watoto wadogo. Ikipiga kona, tumepiga gom. We used to say that word by the way.
gome
Hata kwa Kiswahili.
Hiyo.
eh?
Kwa Kiswahili, Kiswahili sanifu.
Ni Kiswahili
Yeah.
Angalia gomu ni gomu.
hiyo, amekesha overnight hiyo.
Ah, sio gomu.
Gomu.
Gom, oh, gom, oh, gom, oh,
Sio gomu, gomu. Kona ingine hatari sana.
Gomu is a Japanese word for rubber.
tontaya.
Okay. Gomu Swahili.
Piga gomu, piga gomu.
The Swahili word gomu can refer to chewing gum, sticky substance.
Leo umehadi, leo umekula, umeuma nje
Hebu acha tuone. Kwani iliniambia nini?
Hakuresearch.
leo.
Wacha niwaambie, kuna simu za matajiri ndio maana mimi si.
Wala bin wala.
Wacha niwaambie gomu.
Ati simu za nini?
Huyu si wala bin wala, leo ni aliwa bin aliwa.
Ah, wala wala ala wala bin ala.
Haya. Ala gomu.
Huyu ni ala bin ala. Gomu. Ai.
K ama G?
Gona ama gomu.
What is gomu in English?
Unajua kwa Kiluhya G na K ni same.
Means rubber, eraser or gum. Ai.
Piga gomu ama uieleze kitu unataka.
Eh?
Piga gomu. Eh. Wala bin wala.
Sema tu pika kona.
Do you want to know about gear 5? Are you?
Alafu hiyo kitu ipige bump.
Inaweza kuua.
Mko wote juu.
In Kenyan Sheng slang, piga gomu means to sleep or take a nap.
Si ndio hiyo?
Kulala.
Kulala aje? Kwani
Nap ni
Kuna
kupiga gomu ni kula?
nini?
kulala na kona.
Ndio na
Lala kwa kona, lala.
Ameforce hiyo.
Ule jamaa alilala kwa kona hivi mpaka
Oh, way in translation.
Oh, aliteka nap kwa kona.
Ndo hiyo.
We wala bin wala we wacha kutuona.
Hapana, inakuambia tu hivi, endelea.
Wala binala.
Kiswahili kitukuzwe,
Liki kipukuzu.
Kitukuzwe.
kifukuzwe.
Hapana. Na wacha tu tuulize, hujaisikia hiyo kitu eti bwana ule jamaa alipiga alilala kwa
Tumeisikia sana, lakini si Kiswahili. Hiyo ni lugha ya watoto wadogo, and clearly one of us is still a child, which is a very good thing.
Correct.
Yeah, ama the inner child comes out to play occasionally.
Kwa mkokoteni ametokea kwa mkoko.
Iko sawa. Wewe
piga gomu,
Iko tu sawa.
utapiga gomu.
piga gomu.
Wewe kwanza hiyo gomu nataka upige ukienda huko kwa Sifuna.
No, haiko. Hey.
Hey,
Uliona homecoming?
Aite.
ai, sahi hakuna watu wanajisikia Kenya sahi kama Waluya.
Msitucheze by the posi respect us. Kuna Elijah na Meme, wamalanga Elijah na Meme. Our forefather.
Oh, you have a forefather called Elijah Nameme.
Yes, kwani nyamuna?
No, well, Luanda Magere, but no, okay, it's fine.
Exactly. Yeah, you know. Kijana wa Malwa. Kijana wa unajua Malwa ni pombe. So kijana wa Malwa.
Sahi toa kijana weka mzee, kwa sababu wesi anza kulinganisha Wamalwa na vijana.
No, ninasema ni I was just naming of forefathers.
Okay, guys, what are you guys arguing about?
We are just saying.
What's wrong with the Luyas?
Fathers.
Like, they can't even agree.
Na kwa fathers toa Wamalwa, toa.
Sawa. Unajua na chama ifo Busia kunanga.
Hakuna nini.
Tuko tu na Otuoma.
Tuko na Moody Awori huko.
Wewe ndio. Oh, muti sorry. Tunaona hata ni muti. Ndio that's why hawezi hesabika.
He's moody.
Na hajaenda yeye ako.
Hapana.
Mtu wa forefather ni mtu alienda.
Turudi mahali ulikuwa.
Yeah.
Naona ukiharibu hii maneno.
Elijah na Meme alisema uongozi wa Western will come from you guys. That is why you've never been president, so we are becoming.
Huh?
Yeah.
Ebu repeat.
Alisema Elijah na No.
Why am I feeling like this is becoming personal? Ati?
No, Elijah na Meme alisema like Martin Luther King alisema, I've been on the mountain top. I've seen it there.
So Elijah na Meme ni Martin Luther King wenyu?
Sitafika. Yes. So he saw and he said, our leadership, our presidency will come from Nyanza.
Oh, okay. Oh.
And that is why kijana wetu Sifuna alitokea ndani yeye.
So ametokea Nyanza?
SG. Alikuwa SG wa nani?
ODM. Oh, that's the way you guys are decoding that thing.
Exactly. No, it is that way. Ni amuioni.
Ni huyu tu, sio Waluya wote, ni huyu tu.
No, amuioni.
Huyu ni kama ameanza kutafuta kuwa mwanaharakati wa Sifuna, omukeraki, mtu wa kumwambianga.
No, kwani Last week hata mtosi tuliongea hapa tukasema. And that is why sijui kama uliona kale katoto kalikuwa kanapika zile vitu. It was a by the way.
Ile mkia.
Unaona hiyo kitu imekuja.
Ebu pandisha hii video mtoto huyu alipandishwa juu ya gari.
Ba, sasa si ndio hiyo?
Ebu weka hii video. Ehe, so mtoto anamaanisha nini?
Hizo ni misambwa za Waluya.
Si sasa si nilikuambia mambo ya tunakatwa hii mwezi, hii mwaka. Si ndio hiyo? Imetokea hapo. Sasa hiyo it was also
Mtumishi. Ai, hapana. Kuheba sasa inaingiliaje kwa homecoming?
That's what I'm wondering. I'm like, what's
no, Misambwa.
Umedanganya sana.
Mtumishi, mtumishi.
Yes.
We are talking about Sifuna's homecoming.
Not hebaring.
Mambo ya kuheba haiko hapa.
But Muhebi alikuwa area. You cannot assume that clip.
Hata sawa.
How do you assume something that was there?
We saw the boy.
You saw the boy.
I saw the boy with some tails.
It is a sign.
Yes, a sign of
Kengele ikikongwa, mbio ya mkambo ikilia. So mbio ya mkambo ilikuwa inakongwa live and direct.
bwana, kumbe wewe hujui kitu huyu mtoto alikuwa anamaanisha.
Alikuwa anamaanisha nini?
The boy was doing like hubun hubun hubun.
Hiyo inaitanga kuitana.
Anakaribisha kijana wao kwa boma. Sasa hiyo kuheba inaingilia wapi?
Anyway, so Sifuna had a homecoming and it was massively attended and massively celebrated.
Yeah. Yes.
So here's a couple of highlights.
Karibu nyumbani, karibu Edwin Sifuna. Karibu nyumbani mtoto wetu Edwin Sifuna. Tunamwambia karibu. Your Excellency, karibu sana. Karibu Bungoma Coastal Ground, Your Excellency. Karibu sana. Karibu sana kiongozi wa Watu wa Linda Mwananchi.
All right, while that is happening, there's also a couple of bad things that happened kidogo. For example, there's a guy mwenye bana alikuwa na ride tu baiskeli yake vizuri, akagongwa nao. Hebu cheki video. That was heartbreaking because of hizo mbio mingi. Then there was also another car that also flipped and turned because of mbio mingi. Pia check this video.
Ona hiyo itaangusha watu hiyo, ona. Sasa kasia anapitia gari wapi? Huyu nani mjinga hii?
Yeah, and many other things that were happening. And we just like to also just request for vigilance. Let's also be considerate of other people. There are people who don't even care about the movement, Sisi Sifuna and everything. So let's try and be considerate of every Kenyan, all right? Yes. However, Sifuna, congratulations. We saw the support that you got from Tawe. Uliona Tawe?
Mpaka anafungua njia.
Hebu ona video ya Tawe na support ampatia Sifuna.
Fungeni, funga, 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 funga. Chola funga mpaka Ruto aone. Funga, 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 funga. Haya twende. Ukabila, umaskini, umaskini, ukora, ukora, namuniogolo, namuniogolo, namuniogolo. Wetangula, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya, Ruto, Ruto, UDA, UDA, Didmus, Likulukulu, Didmus, bloody fucking.
All right, now amidst all that, and congratulations to the Luhya guys. Finally, it's like you guys have your shit together.
Yeah, for the first time.
Yeah, finally, yeah, finally. I'm sure some Luhyas will also still take offense with this comment I'm making.
We can talk.
However, for the first time, we are seeing a little bit of unity kidogo, but bado kuna moments. Lakini finally, there's someone who might go for the top position and is being supported with a few others as well. And
Hiyo ni kifungu ya tricycle tuko nayo sasa. Kifuli.
Na kuna wasee wakiingilia kwa hiyo movement wa Luhya itaharibika sasa. Kuna wasee wenye sasa sisi kama vijana hatutaki waingie kwa hiyo movement. Muse kama Atwoli asiingie hapo, abaki tu mahali yako.
Pifuli wako.
Wamalwa abaki tu hapo mahali yako. Huyu Mudavadi sasa wabaki tu mahali wako.
Sipika.
Sipika. Sai tuko na setu tunatumia kwa hiyo movement. Hatutaki hii saa hii ikiongea ina ng'ong'o fulani tu tutaki, wabaki tu, we are okay.
Hata ile ilikuwa Twitter. So we are okay. We are fine.
Tunataka sasa tuongeze hapo mtu mmoja hivi chumbi kidogo kiumbali.
Sasa unajua kitu ya kufukuza hiyo ingine inaitwa sifunamita.
Sasa tuko na speedometer.
Sifunamita.
We are sifunated.
Okay.
Tunataka sasa tuongeze chumbi kiumbali, kiumbali. Alafu sasa tunakuwa straight. Au wase ama wafomu chama yao ya wase.
Si wanasemanga wisdom iko.
Can I?
Kwanza sisi tutake eti wale wasee wenye wanasemanga eti oh, sisi ndio tunapeana maelezo. Wabaki na maelezo yao. Kuanzia Mudi hataki kuwa president, Waluya wakaenda tu hivi. Kure upresident ikatoka kwa
Kijana wa Malwa.
Dappa, Dappa, Dappa.
Luhya Nation.
It's okay.
Ama tukue tu na board of lawyers.
Let it go.
Tukue tu na board of lawyers.
Unajua inauma mdosi.
Tayari mko nayo, mmekuwa nayo for a while.
No, sahi iko.
Mbona chama zenyu by the way zina sounding kama nini? Kama fertilizer.
Mbolea. Sasa eti Mudavadi ndiye wanafomu chama DAP.
Sasa si tuko ushago. Tuko ushago.
Ndio maana tutaki na Mudavadi kwa hiyo chama.
No, tunapanda mahindi sana.
Hebu sema na Kiluhya. Ukishapanda mahindi, ongeza tu fertilizer DAP.
Kidogo tu.
Hebu sema na Kiluhya.
No malota kama dimu ameda homo sa DAP kadibi.
Na ndio ikae strong TAPK.
Kidogo tu. Sasa
So DAP ni original. But sasa kuna ile
Kongo.
Hata si K, TAP kakaka. Original. Ile ukiweka tu inafungula.
Na hiyo kitu mimi nimekaa nikafikiria nikasema hapana. Sasa mahali imefikia, we don't want those kind of leaders in our culture like Mudavadi, Atwoli, Wamalwa.
No, because we can't do away with them. They can be board members of Luhya.
Mudavadi mahali anakaa anafikiria ugali na kuku. Sisi tunaendelea kulose. Just go. We are okay.
Okay, Dappa. Do it with me. Breathe in, breathe in. Hold it, hold it. Out. Breathe in through the nose again.
Out through the mouth. Usa.
Tuko sawa.
It's fine.
Uko sawa?
Kabisa mi yangu hata sina mambo.
You know, as much as Sifuna might be representing the new and fresh blood, there's going to be a bit of friction because there's a way other people believe things are done, and there are ways other people believe they should do some things, and some things should not change.
Yes. Friction. Yeah.
So
Kidogo.
definitely, it's not going to be an easy task.
Change si rahisi.
Yes, it's not going to be an easy task, but they'll work towards it. And congratulations for the movement and the people that are supporting it. However, hapo ndani tukaona Johnny Walker akaingia na protocol na babu akamwambia awache mambo ya protocol kidogo iende.
Niliona. Protocol iende.
Sasa nimekwambia there's a way people believe something needs to be done. So check hii video ya babu wakiongea story ya protocol.
Sasa Babu Owino akuje. Kidogo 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 kidogo. Kidogo kidogo. Harambee! Harambee! Haya, tulieni. Andu mali lenyo. Eh? Ati?
Acha niongee bwana. Wachana na hizi mambo za ma protocols boss.
Wape kitu ongea sawa.
What do you guys think about that story?
Unajua wanasemanga jogoo wa mjini hawiki kijiji.
Dapa.
Mboni ya inaitwa mboni.
Ah, hiyo sio mboni. Kopo.
Kope.
Ukitoka Mboni unaenda Kakuma. No, ilikuwa tu by the way.
Turudi kwa jogoo.
Turudi kwa soko.
Very unnecessary ratchet jokes.
Jogoo wa mjini anawika kijijini.
Hawiki kijijini, hawiki.
Jogoo wa mjini anawika kijijini.
Hiyo ni yako, wewe ni mwenga wa saa hii.
Jogoo.
Wewe ni mwenga wa saa hii.
Ai.
Ya kitambo ilikuwa chokoa kijijini.
Hawiki mjini.
Exactly. Sasa my point is tuliona hiyo video.
Okay, what's your point? Saa ingine mtumishi mzuri tu kusema sina maoni.
Oh, inaeleweka.
Iko tu sawa. Nikisema what do you guys think? Sema mimi sina la kusema.
Sio kila kitu lazima uchangie.
Si unaona kama Dappaman ameangalia tu akasema hapa.
Ah, niko nayo, nimemwachia kwanza ang'ang'ane. Unajua mambo ni aste aste.
I think ni vile amegusa hapa hiyo point.
Ukabaki Kakuma.
Nikabaki Kakuma.
Toka kwa refugee camp.
Unajua mdosi, mambo ni aste aste hadi raste.
Haya.
Sasa
You see?
Wala bin wala amerudi.
Wala bin Allah.
Gom. Tutakupigisha gom hapo.
unajua za mdosi, mimi kulingana na muonekano wangu kwenye hiyo video, mambo ya protocol ndio imefanya Kenya tuko mahali tuko sahi. Kila saa fuata protocol nini nini. Sasa babu alikuwa tu right kwa sababu wao wako sasa na njia yao ya kufanya mambo.
Yeah.
Huwezi toka huko na protocol zako uanze kuleta mahali. Ni kama tu kijana msee akuje venye tuko hapa tuko vijana. Korira anajua kupan. Huyu anajua kupan Ones. Alafu wale cameraman wa kitambo wenye walibebanga hapa kamera ya Kodak, wale wanakupiga picha 3 months ndo upate. Anakuja anaanza kuambia Korire eti unaweza pan hivi.
Na Korira na kupiga Bluetooth simu umepata.
Korire ana pan mpaka hapa.
It's fine, Dappaman. It's fine.
Sasa watu hiyo movement watumie venye wanaweza.
Yeah, you know even the other Natembeya hajakuwa kwa zile rally zingine, si ndio?
Yeah.
Yeye amekuwa na zake. So amekuwa na protocol yake atawe.
Na ni ushago.
But how ame go around, so ameona vitu people want quick things. So let's hope they'll find a balance na waendelee kumove nayo.
Correct.
The way Kanyari pia finally amefind balance na akaongea juu ya wife yake. Hebu hiyo video ya Kanyari.
Aliyekuwa bibi yangu aliniacha na akaenda kuolewa. Baadaye alienda huko akakufia huko. Hata afadhali angekaa huko angekufa.
Yeah, there you go. Mnaonaje?
Sina maoni.
Tafadhali kuwa na maoni
Kwa hili jambo tumekuomba.
kwa hili jambo hili.
Oh,
Sasa hii I involve.
Tunakuhitaji.
Okay.
Yeah.
I think me I believe nikaa aliumwa sana
Yeah.
Bibi yake but mtu kama ilikuwa tu uende na njia yoyote ile utaenda naye, whether niko hiyo side ama niko hii side, siku yako ikifika imefika.
Yeah, Dappa?
Kwa mchungaji kidogo nitakuwa chini, sina mambo. Kwa muumini anaweza ni ansia kama example.
Yeah.
Kanyari pia anatafutanga venye anaongelea watu.
Ah, yake haiwezi shika.
When anything happens, everybody normally has opinions, and there are things that you wish you could have done to change.
Yeah.
Unaona?
Especially ikifanyika.
Ikishafanyika. Ukiona kaa tuko hapa na Dappaman, Dappaman na insist anataka kwenda kutubuyia nyama, for example. Then atoke aenda buy nyama. Then sikia ameshikwa na polisi. We start saying, but mbona Dappaman anasema nataka kubuy nyama? Si angekaa tu hapa, si angetu Mama Chantel. Nini? So people always have. So I think that's the same thing that is happening also with Kanyari, and then he's getting closure.
Yeah.
So amekatwa na chema ya wazee, kama Betty angetoka hapa labda angededi nini, but also for Betty to leave there was a reason.
Exactly.
So maybe that was her path, maybe that was the direction she was supposed to go, and then no, her dying also was to serve a purpose.
Exactly.
So if you look at it like everything works for you and to your best interest, probably the death of Betty worked better for Kanyari and for the interest of waumini wake and the kids. But normally when you're there, you might not see it. Ama for Tash, ama for Betty herself, you never know.
Otashi ndio Kanyari alikuwa anaita Chiwawa. Oh.
Chiwawa ni ule mwanaume mweupe.
Ni huyu. Lakini hiyo ni kubwa.
Anaitwa Tash. Anaitwa Tash.
Tash.
Yeah.
So labda angekuwa huku kwake angekuwa kipofu na angewezana.
Ama labda angekufia kwa Kanyari, tena ministry ingeisha because oh, Kanyari umemtoa kafara nini.
Angekuwa tena.
Kafare.
So there's normally things that happen and you might not see it to the end because when we are grieving ama when we are regretting things, sometimes you are clouded with judgment and opinions ama we are biased. So yote tisa kumi, there's a reason why it happened.
Hapo sasa ndio ile msemo yako yenye kuna msemo moja natembeana na ng'ara kila mahali nayo.
No, iseme.
Ni nini unaitika kama tunaijua?
Sasa nitafanya nini? Si nangoja kusikia.
Mdosi alisema everything happen for the reason.
Yeah. Ni ukweli.
Hati?
Everything happen for the reason.
Everything happens for the reason.
For a reason. Nang'ara nayo sana.
Oh.
Yeah, everything definitely happens for a reason. That is why even Junet is finally confessing on the sins they did. Yeah, check out this video of Junet confessing on how they were bribed.
Hey.
Check this out.
Hey.
Na wanataka kupeleka sisi kwa mtu ambaye tumefanya impeachment, tumefukuza kazi. Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu vinaongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo.
Yeah, so everything happens.
For the reason.
For a reason.
There's a reason why anaisema sahi. By the way, usiaipatia Junet siri yako.
Hai, kuna watu.
Atasimama hivi na microphone mbele ya watu aseme, hey, wacha niwaambie kitu.
Junet ni wale wamama wenye anatamani kufanya kitu kwa village ama anatamani kuongea kwa watu, alafu sasa venye siasa imefika hivi umempea chance.
Yep.
Wamama hai.
Wamama,
Sasa
huyo mwanaume, wacha niwaambieko.
kina Junet sasa.
Yeah.
Yep.
Lakini Junet ameshikisha urezo handball.
Sasa watu wanasema aseme tu pia ile ya kuhesabu kura pesa zilienda wapi.
Yeah.
Aongee yote mtoke.
Na hata
Amalizie.
Within due time.
Atasema.
Zitatoka.
In due time.
Atasema.
Atasema wacha niwaambie. Unaona hii uchaguzi inakuja. Si tuko na Ruto.
Nitafanya vile nilifanya.
Ruto atashinda na tutakuwa tumejua.
No, Ruto, Junet aambie msinipe pesa ya agent.
Juu
Juu mkinipe.
nitafanya vile nilifanya ya baba.
Ama mi naona Junet ameanza kusota, anatafuta
Ama msiniweka na 001.
Ah, Junet ako na maziwa.
Mbaya.
Juzi amedonate 10 million sijui kwa fundraiser gani.
10 million. Junet.
Junet ametoa 10 mic. Junet of all the people.
10.
Yes, kwanza ilileta controversy moja noma sana, watu wanasema kama venye baba alikuwa watu wakuwa wanafanya hivi. Now they're working with big money, akina Wandayi, akina Mbadi, nani.
10 million
They're working with some large amounts of money.
Ama labda ni hizo saa zenye za impeachment.
za impeachment.
Na akasema
Impeachment was a while ago. Hizo pesa zikawiangi. Wani pesa ya haraka haraka.
Na bosi, acha tu niulize swali.
ni shweshwe.
Hawa watu wanatoa wapi pesa? Kwa sababu sisi tunaongea hapa karibu 2 hours.
Hata sisi tunajiuliza tu hiyo swali.
Hey.
Si ndio?
Kabisa.
Wewe umejua? Si ndio hatujui?
No, nimeuliza hata kwa sababu si watatu tu.
Hata si hatujui waheshimiwa wanatoa wapi pesa.
Tungelijua.
Tungelijua tungechukua pia sisi.
Tano, mi naona nikisimama ugavana Nairobi.
Ukijua utuambie.
Ukipata fununu tu kwa kweli.
Tuambie tu.
Lakini tuko na mheshimiwa aliye staafu.
Mwesh, tulisahau, yaani umekaa hapa ni kama haujai kuwa na kiti.
Ame msiye na pesa.
Haina hiyo kiti, haina bana. Ni malon tu. Malon hata mkijiji kwenda ni shida.
By the way,
We.
Hakuna kitu mbaya by the way. Kuna mzee
wacha afunguke.
ashaikujia pasari na sichaingia kwa kiti.
Eh.
Kwa hii kujulikana yangu kidogo, DC mwingine zimemsahau jina, alikuwa anatoka Meru, alikuwa DO Nakuru, akanipea basari ya 10,000. Kama mtumishi wewe nikujenge ujipange, naona mambo unafanya. Mtoto wake tena kibahati alikuwa anasomea Nakuru. So nikapewa, nikaambia mzee kuchia, sasa hiyo ni vote natafuta. Kuchia kwa nyumba, alikuja saa 7 za usiku.
Mahali haonekani.
Wanakujanga wanakesha hapo kwa gate, ndugu yangu.
Oh, ulikuwa na gate?
Si mali ninakaa.
Si upload.
Upload.
Si yake.
Si yangu ni upload. Nikapeana.
Oh, by the way, weekend nilikuwa Matasia.
Na huwezi piga simu pia.
Nipige simu niweke kwa bili.
Kwa landlord, kwa
No. Huwezi kosa kukopa.
No, nilipita hivi nikasema Matasia, nikasema oh.
Ungepika.
Nikapita nikaona kuna hii sijui ni church iko na mabati imewekwa hapo, fence ya mabati.
Kwa barabara.
So nikapita hiyo nini inaitwaje hapo next. Ukipita Matasia there's the next estate.
Petrol station. Kiserian.
I think it's Kiserian. Alafu kuna ukitoka Kiserian kauna Kamrongai.
Exactly. Kiserian Rongai.
No, kuna Kiserian prima.
Primary. Hapana, hiyo iko ndani.
No, si primary. So ukitoka Kiserian unapiga kona, sasa unarudi Rongai,
Yes. Kwa petrol station, kwa Total hapo, yes.
ni junction tu. So kuliko kwenda ile ya Rimpa.
Oh, Rimpa. Rimpa ni Rongai, yes.
Si ndio? So Rimpa hivyo hivyo, nikipanda nikikuja Rongai hivyo.
Kapiga goni.
Nilipita hapo tu nikasema he.
Ungetwanga nisionekane.
Hey, naona la landlord hapa.
Ilikuwa saa ngapi hivyo?
Mchana tu kitu masaa 10 hivi.
Na nilikuwa nishatoka tu kununua la sapa.
So ningekuwa safe.
Ungekuwa safe.
Haungekanja.
Nilikuwa tu zile
Nisionekane.
Mdosi, wacha nikwambie.
naona nguo ya yellow.
Na by the way ilikuwa imefuliwa.
Nilikuwa naona mtu akitembea na nguo ya yellow.
Kama kuna nyumba usiwahi doubt tunaweza enda ndani ya Muluya.
Ni ya Mluya. Nilikuwa nimetoka tu kununua sasa. Ungepiga simu.
Ehe, so ulikuwa unasema
Sasa huyo mzae akakuja, nikamchenga, akafurahia sana. Tuko na wewe nominations.
Tuko nyuma yako
Siku ya nomination nilikutana na yeye anaenda. Mahali anaenda ndio sijui. Nikafikiria ndio hii kura inaenda.
kupiga.
Mzee unaenda wapi? Nimechelewa kazi. We tutaonana main. Tutaonana siku ya main voting. Na hii ndio ya maana juu usipopata hii ticket. Nikasema Mungu ni sawa. Tukamaliza hiyo nikaanguka. I failed.
Nakubali nilianguka na ndio sikuwahi amuka hapo tena.
Asubuhi.
Ai, mapema. Sasa after kura si alikuja tena. Ndio sasa mtoto wako alimaliza shule anaingia college. Nikamwambia ile safari
Baada anakuita mheshimiwa
Unaambianga pia mimi ndakuona kwa main.
niko
Unaambia gani?
kwa main campus.
Unaambia campus.
But so bado alikuwa anakuita mheshimiwa.
sijawahi onana.
Si of course.
Si anataka usaidizi bado. Nikamwambia kuna mtu kwa ofisi.
Mheshimiwa.
Ni mbaya. Wacha tu nipaki hapa. Sitaki.
Siasa unatumia pesa.
Sitarudi nyuma tena.
Siasa unatumia pesa.
Sitarudi. Wewe uone nikitembea.
Pesa gani? Pesa gani mjamaa amepatiwa basari moja ya 10,000, mtu amekuja 7 usiku.
Kuna mbunge huko kwetu anapeana basari 3,000.
Pesa gani?
Mbunge.
Inakuanga hata 500. Times are very hard, eh? However, let me ask you.
Yes.
Ulikuwa unaenda nomination na chama gani?
Si yeye.
Chama ODM.
Yes. Na Simba Arati ndio alikuwa mbunge. So tulikosana na huyo Mchinese.
Eh?
Sungeshika hata kina nani mkono.
Si wife yake ndiye alikuwa na control. Wife yake ni Mchinese. Wife ya Simba nkaishi ngawa kaya. Timaeni. Kayawa. Akaambia Simba, I don't like that boy.
So ukaendea nomination.
Yes.
And then what happened? Hebu give us the story.
No, Simba didn't like wife yake hakunipenda.
Kwa nini?
I think I was a sharp guy.
Yeah.
Now I was the MC for Dennis Waweru. The other side. Si unajua kuna Dagoretti North na South. North ni ya ODM zone. South ni ya Jubilee. So waliponiona huku wakasema mimi ni msaliti na nilikuwa kazi.
Sasa didn't like me aje, si ni wewe umejichoma.
Sasa nisiende kazi.
Mi sahii niende ni MC event ya DCP, alafu nitoke DCP, alafu niende niambie akina UDA, no, si akina Sifuna watashikana DCP.
Bosi Sifuna. Oh, eh.
Niende niambie akina UDA ni aje, nilikuwa na MC tu huko, nikisema pigia the next president Riggy G kelele, alafu Riggy G apande stage, wewe kelele kelele, one time, one time, one time, one time, alafu nirudi huko, alafu nasema two term, two term, wapi two term? Ai bro,
Na hao kwa nini wanasalimiananga wakipatana?
Ndio maana wanaitwa waheshimiwa.
wewe ni hao, wewe ni hao.
Mimi ni MC.
Iwe funzo kwako na wengine wenye tabia kama zako.
Na wengine kama kwako.
Kaishi nkawa nkayawa. Sawa.
Ayawa.
Kayawa kayawa.
Unaekelea shemeji kesi bure, as if shemeji hata amejua penye umezaliwa.
No, ni shemeji. Simba hakuwa na shida na mimi.
Shemeji hata sio Mluya. Hata ugali hawezi kula.
Si shemeji ndio sasa anaona anaambiwa aya panga, anasema "Eh, huyu ni okay. Oh, ulichoma we, si uende sahi. Sasa unaweza chukua haraka.
Ah, sitaki.
Sasa tuko nyuma yako.
Ah, sitaki. Ah.
Sikia, sikia. Matasia wanasema ni wewe.
Ni wewe. Kwanza wa mama wote.
Si nimekwambia nilipita Matasia jana. Nikuuliza ground inasema nani?
Wakakuwa
Ay, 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 ay.
Mtumishi kijana Obinna.
Mtumishi tutam.
napenda kazi. Napenda kazi.
Si sasa
Wanakuita kijana ya Obinna.
Mimi napenda kazi yangu.
sasa mwenye kasi na kusukuma
Wacha nifanye kijana, wacha nifanye. Ah, utanipea Range Rover nikambe.
Imagine.
hata
Range Rover sio campaign. Ukienda Range Rover na MCA hapo wataona kidogo unawapanga.
unawapima
Ah.
Mkokoteni.
ama
Tontaya.
Dontire.
tumpe hiyo moshi.
Hata ile Omoshi hii imepita MCA.
Nitatire, wacha.
Unaona luku yako tu na Dontaya nikiguna njia door to door. Bro, it is a ward. A ward iko na nini vijiji
Bosi,
Unajua hiyo ni ya ushako.
ngapi?
Wewe unaona uko Rimpa. Hiyo ward inaanzia Matasia mpaka huko Rimpa. Huko mahali ulipita reli.
Si ndio wewe sasa?
Kuna jamaa fulani alikampeni na baiskeli na akapita.
Eh.
Nyeri.
Sasa wewe hata uko bado uko na sisi.
Neema yake si yangu ndugu yangu.
Tukuongeleshe Mchinese.
Huyo sitaki kumuona Kayawa. Huyo. Huyo bana, huyo mama. Ungeingia kwa ofisi ya Simba, ungempata kama soja. Unaona vile unaingia na Munes hapo hapo hivyo.
Eh.
Sema kitu unataka kuambia mheshimiwa. It was like yeye ndio mheshimiwa.
Basi
Na si ungeongea na tunaye vizuri.
Kaishi kawai kuingiana.
hiyo ndio ilikuuma sana huyo mama.
Ungejifunza, ukishajua hivi unajifundisha kwanza Kichinese mbili tatu.
No, nilijua.
Basi ni Mchinese anaongea Kijaluo na Kikisii.
Kikisii amejifunzia huko chuo, alikuwa anataka hiyo kiti ya huko ya
Ne hao.
Nani alikuwa na kakiti?
governorship. Si Simba vile alienda Kisii kuchukua governor, ndio ilibidi akuwe Mkisii.
Eh.
Ne hao.
Niko seo kayawa.
Ne haya. Haya o.
By the way, unajua hapa Vampire anajua kuongea Chinese.
Yeah.
Muite Vampire knows.
Hebu ita vampire.
Vampire anaitwanga
Famba ya north.
Vampire.
mpaka ako kwa group ya wa Chinese. Sikuta wanamtusi lakini wanasema wewe ni Mchinese mweusi uliungu.
Mnajua Vampire anakuwa muongo sana. Vampire atawadanganya ana.
No, for that one nimeprove.
So umeprove aje na hujui Kichinese? Wewe umeshindwa nomination because huwezi ongea ati kai hawa.
Kaiyawa. No, nilimuuliza tu ni hao. Hiyo ni Chinese. If you want to.
Hiyo nimejua ni hao ni hauma. Hiyo ni salamu.
Kayawa.
How are you?
Nkayawa.
I'm fine.
Kayawa hiyo binashon kayawa river.
Saka yawa ndo gani tena?
Si wacha akuje.
Kahawa saa imetoka hapo kwa hii.
Kayawa ni kusema yani tuko hapa.
Kwenda.
Kwenda huko.
Aki walai.
Kwenda.
Huko.
Ai.
Joko.
Kuja. Ati unajua kuongea Kichinese?
Kidogo.
Hebu songea hapa karibu, inama tu hapa, shikilia hapa hivi ndio sasa microphone yote. Ehe.
Mlikuwa mnataka niseme nini?
Ambia huyu aache ufala.
Ambia watu wa subscribe.
Ni unaweza sema tu aje? Pia unaweza sema na Kikorea.
No Kichinese, Kichinese.
Kichinese.
Kikorea tena umeingia hapa.
We ni Mkorea?
Shibal. Naweza sema hivyo.
Shibali.
Kushiba.
Shibal Sekia.
Hiyo ni Kikorea ama Kichina?
Hiyo ni Kikorea na
Tunataka Kichina.
Kwani wewe ikuwa Kichinese Kaina.
Kaina au.
Awo.
Kaina huo.
Ayo ni chenge. Awo. Awo ni kinini rengi.
Acha tuulize Google.
Awo.
Kaina auo.
Serious.
Awo.
Haya, stop being silly in Kichinese. Bie xiao
Mimi nilisema search
Bie xiao Bie xiao.
Shibal Sekia.
Shibal Seke.
Sasa mtu anaandika aje?
Leta
Ah, you unasema inasema nini? Hiyo inasema nini?
Shibal Sekia.
Ni kusema
Seke ni senator wa Kajiado.
Hiyo si ni matusi huyu sasa.
Yaani unanitusi tu na una
Si umeniambia nitusi
Shibal Sekie.
Sekia.
Sekia.
Taka tujalipa school fees ya Chinese.
What? Toka hapa.
Ni matusi?
Toka hapa.
Sasa si umeniambia ni matusi.
Toka, ai, toka hapa, toka.
Ni vibaya.
Sijakwambia mtusi, nimewambia waache ufala.
Wewe kwa hivyo umeteka advantage ya kunitukana.
Toka hapa.
Nilikuwa nimetafuta hiyo chance, my friend.
Ya kumutusi.
Oh. Si nimekuambia posi huyu mtu.
Ulikuwa unataka nitusi nani sasa?
So siku ile client watakuja wa hiyo area.
Hey.
Tuko na report.
Milu. Milu.
Toka hapa ndio Milu.
You get lost. Milu.
Milu.
Ah.
Bosi usikuwe hivyo.
迷路。
Milu.
Milu sasa kwa Kiluya ni mapua.
Milu.
Ni mapu.
It doesn't matter. Milu. Bana, mnajua kitu mzee amesema ni nini wewe? Ati sheshi after kutuambia hapa shiba sheki unatuambia sheshi. Milu.
Seshe kwa kilio ni salamu toka.
Wacha nitafute sura mbaya.
Asante. Si kwani hata unajua na Mtosi tuko na translator wengi hapa, so usiteseke siku unaenda ku client wa Kichinese.
Nataka kuambia ule kwera kabisa.
Tia. Tia sana. We ngodu.
Get Nataka kuambia you are fired. You are fired.
Fire tunaweka instruction nini?
Ni bei jegule.
你被解雇了。
Ni bei jegula.
Vampire.
Ni bei jegula.
Hebu weka hapo jina vampire kwa
Hey.
Vampire.
kitu leo utajiuliza rada.
Xie gui.
吸血鬼。
Ah.
Xie xie gui.
Yeah. Tutamuita.
Hiyo ndo jina yake. Xie xie gui.
Sie kwe.
Sheshekwe.
Unajua gui?
Ni wakido.
Shergwe.
Xie xie gui. Ai! We, mambo ni live.
Ni live.
Sheshekwe.
Duale ameamua kuingilia Wakikuyu.
Hey man.
Hebu cheza video ya Duale.
Ni katika video hii ambayo imesambaa mitandaoni ambapo waziri wa afya Aden Duale aliendeleza matamshi ambayo yametafsiriwa kuwa ya chuki na yaliyolenga jamii ya Kikuyu. Katika video hiyo, akizungumza kwa lugha ya Kisomali, Duale analimbikizia sifa kochokocho serikali ya Kenya Kwanza kwa kile alichosema ni kurejesha hadhi ya jamii ya Wasomali kwa kuwapa vitambulisho na kuanzisha miradi kadhaa katika eneo la kaskazini mashariki. Kisha akageukia jamii ya Wakikuyu.
Nimankii Kikuyada waxay dhaheen annaka moogi Kenya nin kaloo noolaan ma laho.
Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay ka ridista waaxa. Waa ku dhib soomaho. Nimanka waraabay noqdeen waraaba.
Ametuita fisi.
Si wewe. Nyinyi ni kuku. Sasa kila tribe tujipe majina ya wanyama.
Sasa
Ehe, so Duale, ehe, mnasemaje hiyo story?
Sasa si Waluya tusitu tuko na yetu original. Kuku ya hen.
Hajaita Waluya.
No, sasa tujipe tu, we have to follow.
Tumeongelea Kikuyu.
Kwanza spokesperson wenyu, the Duke of Kakamega, amesema mwache kutumia jokes za Waluya.
Nani? Yes. Niliona akiongea. I am a Luya, I will use. I will use what I am.
Ongelesha Duke, si
No, sisi tuko sawa.
Duke, Ndemuluya, ndarumila Kiluya.
as we love it.
So usinisumbue. I am.
Alafu oh, hebu chezi video ya Duke akicomplain watu wanajoke na Waluya.
Hi guys. Now, kuna kitu, there's something that has come to my attention. And if I don't speak about it, it's a very useless trend and a very stupid trend that will continue. Please, I'm going to speak to the rest of Kenya and the rest of the other 40 tribes in Kenya. Please, if you want to trend using a certain tribe or some certain stereotypical jokes, please use your own community. All right? Because there's a growing trend on social media that if you want to make people laugh or if you want to get traction and algorithm, you have to mention the Luhya people. And there's nothing positive you're saying about the Luhya people. You talk about the Luhya men, you talk about the Luhya women, you talk about our culture. Some of you are using your TikTok to insult us and just say negative things about the Luhya nation. Now, if you want to trend, please use your own community. All right? Please leave us out of your own stereotypical stupid ideas. Plain and simple. Kama wewe ni Mkikuyu, ongea juu ya Kikuyu. Kama ni Mtaita, ongea juu ya Taita. Wachana sisi. If there's anything about our character and about our society and our culture, please let Luhyas we speak for our own. If there's anything about Luhya men, Luhya women, I don't know, Luhya weddings, I don't know, Luhya culture, please leave us alone to talk about our culture. You talk about your tribe. This thing of you want to look for likes and shares and want people to use your sound by insulting Luhyas, hiyo ni ujinga. Hiyo ni tabia mbaya. We are trying to create a very cohesive society. If you're not gonna praise us, leave us alone. Wachana na sisi.
Na sio na mwana wangu.
Eh, ndio hiyo.
Sio mbaya. Unajua pia tunatumika kwa kitu tunafanyanga.
Si ndio mimi nilikuwa nashangaa ati so nisiseme Waluya anapenda kukula. Okay, niseme anapenda kuoga. Okay, niseme Waluya wako Kawangware, niseme wako Runda.
Aya.
Na hata tunaanzia Kangemi.
Ah, mko Runda?
No, tunashukianga Kangemi. Uko right.
Ndio nauliza mko Runda?
Hatuko Runda.
Sasa tuseme
Tuko Kitisuru.
mko na Mercedes.
Tunahesabu moja moja.
Sasa tuseme nini ati oh, you guys are using Luhyas badly. I'm like sasa tuseme
Tuseme tu ile kitu iko.
mko na appetite.
Sana. Iko.
Appetite ya nini?
Si anything ni chakula.
Si chakula, food is food.
Hapo sasa kuna tribe inatushinda.
Saduku wenyu amesema tusiwache kujoke na nyinyi.
Ofweneke, uacha usomi mwingi. Sisi ni Waluya na kuna vitu zingine kama Waluya tuliumbwa nazo.
We are proud of.
Hamuna shida nazo.
Hatuna shida. Watu ulionako Waluya wakilalamika ni yeye pekee.
Hatuna Waluya wa Chinese, hatuna Waluya wa Somalia.
Hatuna.
We are Luhyas, we are Luhyas.
Sasa ndugu, sisi always
Once a Luhya,
Always one.
Waluya. Sisi tuache tu.
Hatuta change.
Unataka kuanza kutupaint ati tusikule ndio tuende kwa function, waseme oh
Ah. Kulagia.
ati mununue iPhone.
So tupake tu na kapamba.
Radio, radio. You know, by then nowadays, you Luhyas, you are losing the originality and authenticity of your
Unajua tu.
Yes, exactly.
culture. Like you would find a Luhya who is not circumcised. You will find a Luhya who does not have a radio.
Ah.
Hapo kwa circumcise.
You will have a Luhya who is not a watchman.
Tuko hapo.
Hapo kwa circumcise.
Guys, it's for jokes. Breathe.
Mdosi
Wow, Obinna, wow.
Ubina ne?
Wow. I'm like,
Ah, we serious.
hapo kwa circumcise na turegeshe kwingine.
yeah, like,
Hiyo tutafutie kitu ingine.
but si kuna ule mwenye haja nini?
Na hakuna. Kama huyo mtoko uliona hapo juu ya gari ya Sifuna, wanaanza akiwa hivyo.
Ni ngumu. Sisi tunaka hiyo ni
Okay, radio, radio.
Hiyo ni sawa.
hiyo tick
Wewe uko na radio?
Niko nayo kwa simu.
Wewe uko na radio?
ya makaa ya buluu ile iko.
Okay, ile ya traditional tumepoteza kidogo.
Haya, wewe umewahi kuwa watchman? Wewe?
Mombasa.
Tena kwa mochari.
Ai.
Mimi nishaikuwa walai.
Oh my God.
Nilikuwa nalipwa 3200
Huyu alikuwa mortician na hiyo mochari mimi ndio watchman.
Aya, umaishi Kawangware?
kuzaliwa.
Yeah, guys, I've lost the battle. I want to withdraw and apologize. I think the Luhyas are still strong with the culture values.
Kwanza area ilikuwa na namba 56.
Tuko.
We hii kuku, hii wiki umekula kuku? Si unaona?
Hapo kidogo.
Luhyas are losing the authenticity of Luhyasm. We umekula kuku last when?
Ai, nimekula jana.
Samaki na matoke.
Sasa huyu ni Mluhya real.
Na wamekula samaki na matoke.
Wewe
Matoke ni kwa
Samaki na ukali kwa video tuliona.
hiyo ni ya kuongeza. We ulikuwa kwake.
Okay, sorry, sikuwa.
Suliso walikuwa kwangu.
Okay, sikuwa.
Hey, mi siwezi kosa kuku.
With it run.
The fact that wewe unakula mayai, mayai si kuku.
Ah.
Hey, tena umekula mayai full, kuku full.
Kwanza niliichemusha na kachumbari,
Hey, sasa hata na manyoa na sauti.
Yeah. So Luhyas, you need to go back to your culture.
We are in, boss, we are in.
Yes.
Muluya mwenye ana kisiagi hiyo naye tutakosana hii Nairobi.
na baiskeli
Yeah. But si wote wanaweza kuwa na kisiagi.
Weka hata nyumbani.
That's why nasema si wote. Ni venye tu hata Luos also, most of us, we are losing our culture.
kabisa.
Like siku hizi Wajaluo, we don't shrub. What happened?
Siku hizi wajalu
And also you are crying house.
Ceilings.
fua.
Yeah.
Siku hizi mnajenga.
Ukuona ati
Mnajenga wai? Mwache kujenga.
inafaa upake Range Rover nje ya matope.
Exactly.
Yeah.
Like Luos, hautaendesha gari ukienda Naivasha.
Mweke chopa hapo mbele ya Mwache.
Buy that car, forget the house bwana. Utaishi ushago bwana.
Siku hizi Wakisii pia wakuli ndizi.
Have a Land Rover and you have a landlord.
Mwache
Wajaluo hatung'oi meno sita. What happened? We are not fighting no more. Ngumi. Hii onage. Hii toa meno sita ya chini. We are losing our cultures.
Omolo.
Wakisii wacha tendisi, wameacha kukimbia.
Hawakuli ndizi.
Yeah. Usiku.
Usiku munalala munalala.
Why are you sleeping, guys?
Amuchomi wachawi.
Ah, wewe.
Walikuwa wanachoma life.
But now you know those ones were also, mtu tu anaweza amka aseme huyu ni mchawi but without authenticating, unaona?
Ai.
Like there's a time, there was a period where any old woman who was living alone, like probably family imekufa nini, people just assume and say these are persons are witch nini.
Ni mchawi.
There people label, so that's not a good joke
Lakini wachawi wanakaa hivyo.
I withdraw.
Ah, hiyo si nini.
But bosi pia
When it involves killing people, ah, wewe.
Kwa kuwa watu nayo withdraw.
they know. No, not people.
Ah, ah.
Withdraw.
Nime withdraw.
Na withdraw and apologize.
I'm very sorry. Napenda kazi yangu.
Wacha hata kupenda kasi.
Si kazi, unity.
Withdraw.
Napenda unity.
Yeah, sasa tuendelee, tuendelee.
Thank
So Wakisii wameanza ku lose culture.
you. We are so.
Piti piti, no more. David analala mpaka asubuhi kwa nyumba. That house is not for sleeping.
Hawakimbii uchi. Mbona?
Sinani anakimbianga
Nani? Sikumuona mimi. Weka
kwa mara.
Wakamba, we are losing our culture.
Ai. Hata where are Kambas by the way? Where are they participating? What are they doing?
Sasa kama
At the moment we don't
They are silent. Where are you?
Kalonzo ndiye angekuwa anaongelea sasa, unaona aspirant wenzake wanatembea huku na huku, yeye anaota moto Karen.
Sindio hata sindio nasema where are they?
They are not
no spokesperson wao Ndekea Muthanga.
Hata yeye amenyamaza. Atingishi. What are they doing? Wako wapi?
Sasa Wakamba wanaimba. Unajua sasa siku hizi wakuli maembe, siku
Hata maembe hakuna.
hizi Wakamba sasa Wakamba wanaume sasa wako na base.
Yeah.
Mbona?
What is happening?
Ati Mkamba anakwambia ni aje?
Ai, kina Mutuse.
Ati naitwa Mutiso. Ah!
Ai hapa.
Mutiso? Nasema Mutiso.
Naitwa Morizo.
Watinda tamati Mutiso ndo hiyo. Mimi nimetoka
Aiwe.
Mimi ndio commentator.
mama yako hapo. Niko mzuri.
Hata ile ngono ya US mliona nilicommendate.
Siku hizi Wakamba wako na iPhone wengi sana.
Aje.
We are losing.
Nashindwa Wakamba, nashindwa iPhone ndio ime lose value.
Wakamba wanaona mvua inanyesha wanakimbia kujikinga.
Aje.
Kaa hapo mvua ikuoke.
Mlolongo they are lost.
Wakamba wanaoga. You guys are misusing water.
Mlolongo imepotea.
Hakuna vumbi Mlolongo anymore. Ukambani is no longer dry.
It's no longer. What is happening?
Unapata Mkamba mweusi.
Wameru, ati Mumeru anasema mi wasichani njama.
Ai.
Sikuli mbigiji kula na ndongi. Ati mi ni Mumeru lakini sishikishi.
They are losing.
Aje.
We are losing it.
We mbulo. Aushikishi aje na we ni Mumeru? Vaite.
Navaa kashike.
Mumeru mpole.
Aje.
Ai.
Aje.
Ati Mumeru anaambia bibi yake please. Unapata kwa peace tribunal mwenye ana lead ni Mumeru. Ati mnajua tunaweza kuongea, nataka tuongee. Mnaongea.
Fukuza mtu.
Tuongee nini?
Fukuza mtu.
Wamasai siku hizi hawakimbizi simba. Masai wanavaa suti.
Kinyasa.
What?
Nafaa jifunge tu hii.
Masai anavaa boxer.
Ai, where? How?
What happened to diling diling? Guys, we are losing
Hawatembezi dawa.
both dawa. Wamasai wanalala ndani ya nyumba aje?
Ai.
Masai anakwambia ati unajua nimekwama kidogo bro, sijalipa rent. Bro, in fact you should be celebrating.
Manyata.
Masai kama hajalipa rent inafaa kuwa na celebrate.
Manyata. Yes.
Lala nje.
Hao ndio wanafanya affordable houses zinaongezeka hii Kenya.
Unajua venye Masai walianza kukaa kwa manyumba, government ikarealize we have kuna watu
Oh, kumbe.
Kuna tribe inahangaika mahali.
Kuna
wanataka manyumba kidogo kidogo, ma affordable housing nini nini. By the way, affordable housing ni za Wajaluo na Wamasai, because Wajaluo clearly hawana manyumba. Alafu Wamasai Wakawangware wako na manyumba, Wakisii wahitaji nyumba.
Zik mingi.
Siku hizi Wakikuyu wabebi kikapu kwa kichwa.
Unaweza kaa hapa na ulale bro, na uamuke na unapata simu yako bado iko hapo.
Ai.
Wasomali wa kanisa. Yani ni aje?
Uko zile za ai, kwani
Mkikuyu siku hizi hakuli waru.
hawafanyi biashara?
Ai, ai, ai.
Supu ati Mkikuyu anakula nyama wet fry, dry fry.
Choma.
Anaweka
Wakikuyu siku hizi wanakula samaki aje?
aje? We are not
Ati hiyo mena maze. Dhufu.
Magi tu ndiye bado ana represent mchele amebeba iko na supu.
Neke man. Hapo neke man.
Umeona mchele ya Magi?
Pro box. Wameanza kuwabonda on pro.
Gige hota. Mkikuyu anabai Range Rover aje?
Aje.
That is a waste of money. Probox, buroti maguta maguta. Guys, we are losing
Na hizi marori haziendangi kwa petrol station, hizo ndio zao.
hapo. Kilori kimekaa hivi center boat imenina kinapeleka cabbage. Wakikuyu hakuli cabbage.
They are not ati nipatie misheveve aje.
Hawatembei siku hizi na vifungu mingi.
Mkikuyu anakula nyama choma. See?
Since when? They are not preaching.
Guys, all we are saying is we are losing our cultural values.
Nimewambia tu Magi ndio bado ana represent our culture.
As a country.
As a country, we need to go back. Wasomalia wanuki marashi. Hawatemi mate. Aje.
Weka baadhi yake.
Mimi anasema siku hizi Wasomali, angalia Duale, wako na decorum.
Siku hizi wananuka jasho.
Wako kwa ministry ya.
Wamekuwa marefari World Cup. Aje. How? How?
Ati Msomali sasa anaongea sema, now you know. Hey!
Aje.
Haya! Shauri gani?
Mitaga.
Mimi tamalisi we. Habum.
Abdul. Siku hizi wa baby bomfua.
Hapu. Mimi anapaka ud, anapaka ud.
Haji.
Hawaswali kwanza siku hizi. Na wameanza kutumia tishu.
Guys.
We are losing it. We are losing it.
Guys, we are losing.
We are losing it.
We apologize and withdraw. Umesema ati siku hizi wanini wanatumia tissue. Apologize. Wewe umeona kama maji imepotea Isili? Afadhali stima, umeona maji imepotea Isili?
Hey, Isili kwanza inakuanga wet.
Na baridi.
Isili ni wet. Angalia mabarabara. Hata kama kujanyesha.
Wewe wacha niombe msamaha.
Omba.
To all Somali culture, I'm apologizing.
Community. It was a joke.
We are using it a comedic way, but I'm sorry, munisamehe.
What are you sorry for?
Wanatumia tishu mbona?
Umesema huko biashara ya tishu itaharibika.
Hiyo ni ukweli ama wewe?
No, ni reality.
Guys, we are losing our culture.
Culture as a country.
But mi na date saa ya Aisha. Nilijuaje? Aisha anatumia tishu tena ananikumbusha eti haiko.
Wewe endelea kuharibu wewe.
Na umeapologize.
Ni ukweli.
Wewe unaendelea kuharibu.
Na umeapologize.
Wewe kwanza unajua time kuna baridi kama saa hizi, unajua wanaenda kwa choo na maji ya thermos.
Inatoka hita.
Sasa bosi unataka kusema ukipita tu kwa ni shelele. Shwa.
Kiwowo sha. Steam.
Ah, we.
Guys, we are losing our culture.
Our culture.
We need to go back to our roots.
And it is expensive. That is what brings tourism.
Siku hizi hata wazungu wakikuja hawapati watu wakirukaruka airport.
Yes. Siku hizi ni kina Njuguna.
Wanapata ma content creator.
Ni kina wakirecord tu.
Wanapata watu wa can cook, can clean, can. What happened to ole yo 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 yo.
Kina Kolobulu.
Jambo, jambo bwana,
Jambo bwana,
Waya iko hii Sunday.
habari yako mzuri sana, wageni mwakaribishwa.
Hakuna. Ati
twakaribishwa.
Even our lions KWS zimechoka.
Kenya
Nowadays they're not chasing Wanakuja, lion pia imerelax, inaangalia tourist, tourist wanaangalia lion.
Unajua kitambo simba ingegonjeka ingejitafutia dawa. Siku hizi
Zinatibiwa.
tena expensive ati dawa ya simba sijui ni milioni 1.
Unajua
Sahii tunajenga manyumba ndani ya park.
Hey.
Tumefukuza wanyama, we are losing it. Reli inapita ndani ya park, we are losing it.
Gari ya moshi inapita hapo inapigia ndovu kelele. Ndovu ndio
Ndio maana unaona Rongai wanyama wanasurura.
huo ndani vampire imetoka. Sio vampire.
Na tuko nayo hapa, tuchunge sana. Tunaweza uma.
Ruiru ndani vampire imetoka.
Watu wameanza kuuma Ruiru.
Bana, walishika.
Kwanza aliuma lip ya mrembo mwingine. Uliona hiyo?
Hey.
Hebu chezi video.
Ngai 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 Ngai. Ana mtu
Mũtigetĩkĩre athiĩ ũguo.
na nĩkĩ muorania
Atĩ tũnaigua ndĩmaroka kũndĩa.
igũrũ
Ona mkono, ona mkono.
tebu na mũtikareke athiĩ ũguo.
Usimwachilie ameniona.
Tebu ũkĩonia andũ nĩgetha mamenye kĩrĩa mareka.
Nimeviona ndarũa nake mũno. Ona angeniua. Angeniua.
Tebu
Angeniua.
ndio huyu.
Angeniua. Angeniua. Ona. Angalia.
Areke tuone nĩgetha tuko.
Ona guoko.
Bwana huyu mati ameenda kukisu dem bwana. Hai!
Kwa lodging. Kwanza vampire ina book lodging.
Lodging.
Vampire za siku hizi pia zime lose culture yao.
Sawa na.
Si inafai kupate kwa giza.
Juu tulikuwa inafanya nini mchana?
Inabuka aje mpaka isign.
Imesign na iko na simu.
Hiyo vampire baina inatembea daytime. Si inafaa zimelt.
Na unajua hiyo vampire ni Kikuyu.
Na sinasikia mbili zimesikwa sahi.
Kikuyus are capable of anything.
Yaani Wakikuyu wameacha biashara. Sasa wameingia kwa mavampire.
Sahi wanauma watu.
Ama is a lucrative business.
It's a lucrative. Wao wananga mahali pia pesa. Mahali pesa iko.
Si gani?
Sasa huyu vampire alikuwa anamekaje do? Unajua hiyo ndio sasa inafaa tuangalie.
Silaba by every bite counts.
We ukiona vampire kwa gari yako utakaa?
Alafu unajua ili bite wanaume wawili kwanza.
Utachukua hiyo pesa.
Ah!
Ilianza na lipia juu. Mwanaume wa kwanza. Sasa ikaona huku nikaa waliambiwa, raise the bar. Ikabook lodging.
But guys, now we are safe. The vampire, yeah, amefungwa na ninja silver chains inawachomanga na macoins.
Is in cells. Custody. Sasa tujui imemelt ama
I think also the Ministry of Interior, Murko, we need to have a special unit.
fanya mambo. No, Ministry of Interior na Wildlife.
Okay, but vampire ni human ama ni vampire?
Vampire ni human being. No, kuna ka virus tu kenye kamechubu.
Usiwe kama popo.
Unajua sasa kama vampire ni mtu, hatujaona hyena. Ingekuwa hyena sasa ndio imejifanya kama vampire tu, ndio tungeingiza wildlife.
Ndio wildlife. So kama ni virus basi Duale na Interior.
Na interior.
Arudishwe huko. Alikuwa kwa defense.
But niko na video ya Murkomen akilia.
Ama alikutana na vampire.
Akapigwa pipe.
Hebu weke hiyo video.
Usishike! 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 Hey! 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 Usishike! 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 Usishike!
Yeah, so huyo ni Murko aliumia sijui akicheza ball, but that's an old video. Anyway.
Na kumbe ni muoga hivyo.
Ah, hiyo kitu ni chungu. Wewe unajua kudislocate ni aje? Hiyo si uoga.
Si mimi nakwambia anachezanga rugby.
Yeah?
We
Nilidislocate kiuno.
Rugby wapi?
yeah, anachezanga rugby akadislocate kiuno.
Muniaminingi?
Ah, daba.
Uonangi kiuno yangu ni nyepesi.
Oh, ni Julie dislocate.
Inaendanga yenyewe.
Oh.
Akuku.
Mbona hii kudislocate hapa na ndio mna?
No, hapa bro, mi hata ukipigana na mimi uliza Munesi ndiye ananijua.
Umesema Munez anakutambua.
Hey, mi usiwahi pigana na mimi hapa.
Ah. Eh, eh, eh.
Nikikupea hii when I did this. Ai.
So now Ministry of Interior na for Health, you guys should come with a special unit ya kushika mavampire. Juu mkiona hii moja, of course, kuna patient zero.
Na imeleta
Hey!
Unless huu umeshika no patient zero. Na unajua kiuma mtu, huyo mtu pia anatani kwa vampire. So watu wameumwa pia muweke under quarantine na observation.
Correct.
Na kwanza mkate njia zote zenye zinaenda Ruiru.
Eh? Ma bypass. Si unajua kuna bypass na Northland hapo.
Ruiru akuwe na CBD yao for now. Juu sasa ai
It is bad.
We unajua Ruiru?
Na kwani
Mwisho ulienda Ruiru lini?
Ni juzi hata Sunday.
Wakukujie.
Lakini Ruiru kuna mambo. Hii story ya kina Dante na Mluo pia ilikuwa Ruiru. Ama ilikuwa ni wapi?
Ni Ruiru.
Ni Rongai.
Rongai is losing its culture. Ni mbaya.
Rongai ndio kwa Masimba. Ai.
Na mababu.
Mluo anakuaje Rongai?
Hata mimi nashangaa Mluo unafanya nini Rongai? What happened to Runda?
No, Rongai hata ni Kajiado.
Mluo. Mluo mababu zinakaa wapi?
Na mtusi by the way umekuta.
Wow.
Ah, nataka sasa kusema
Umemuona.
wacha niseme vizuri.
No, zinakuanga.
Wewe naona kama upendi hii kazi yako.
Sio venye nafikiria mdosi. Sio venye
Umeita Mluo baboon.
Na wewe ndio ulisema hiyo point.
Ah, ah, wewe usiniwekele.
Pole pole, si ndio?
Umeita Mluo baboon, si ndio?
No, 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 yeah, ameita
So kama Mluo ni baboon, basi Dante ni
mangi.
Hyena.
Ehondo.
juu kuna mtu akukula hapo.
Si hyena sasa, fisi.
Hayena.
But hii story ya kina nani iko complicated.
Mara huu,
Sijui mtu ako na kunguni, mara sijui amevaa gloves, mara sijui nani anakula kwa nyumba ya nani.
mara huyu sijui.
Dante ndiye alikuwa anakula kwa Mluo. Ama
Dante anakula kwa Mluo ama Dante na Mluo wanakula kwa dem.
Ama wanakulana.
moment of silence.
Eh? Mara sijui nani anaongea na watoto wa shule. Miaka ni ngapi?
35.
35. 35. Tena hiyo hainanga
35.
Hebu kwanza niangalie jail term
remission ya defilement.
for minors,
Minus.
35
Ama 35. Ndugu yangu.
minor defilement.
ama life.
Usichoke na minor. Na si minor ule musapere.
Hiyo kwanza inanga remission
Under the Kenyan Sexual Offences Act, the jail time for defilement depends strictly on the age of the minor's victim. Life imprisonment for a child age 11 or less.
11 years
We.
Or less.
wamepunguza.
Hiyo ni life.
In prison life hautoki.
Oh, oh.
Wewe usikie kizungu. Nini mbana huyu jamaa?
Oh, life. Si nimewaambia
Anasikiliza.
At least 20 years of age, 20 years for ages 12 to 15.
At least
kama wamekuhurumia.
And at least 15 years for ages 16 to 18.
20. Ngapi hiyo?
Hii kama mtoto 15 years kama mtoto ako 16 to 18. However, if the offender is also a minor, the law treats them differently.
So minor na minor zikikusana, you can consultate.
Buda.
Tembeeni tu na wamama, mwachane na rusichana.
Yeah. Mi nawambianga hapa. Ma single mother.
Wamama mi
Wako sawa?
kwanza wa landlady. Hai.
Na masingle mother ni wa
Nasema, I want problems. Violence is the key.
Okay.
Yeah, so I don't know what fancies people in looking at small children. I don't know. People are very strange and weird.
Yes.
But me, I find it very cringy. Ni kama kukula kuku mtoto, kifaranga.
Unaanza
Bado inanuka masrokotio.
inanuka tu utoto yani.
Si masrokotio ni kinyesi ya kuku. So bado kananuka hivi.
Okay, I don't know. Probably you've eaten, but well. Ukiangalia kifaranga, first of all, haina hata ile nyama ile unaweza kula ama it doesn't know, nyama haijamature mpaka you'll even feel weird like I'm yet to see someone kula kifaranga normally, like a chicken baby whatever.
Labda mwewe.
Si mwewe anakula.
Yes, nimesema labda.
Mwewe inakulwa.
Sasa hawa watu wenye wana nini vifaranga tuwaite mwewe.
Yes.
Mwewe ni ule mtu mwenye.
Sio tenga.
But pia kwa mtu kuna mtu anaitwa mwewe.
Ndio nasema.
See, that's what I'm saying there.
Mwewe ni ule, oh, ninge explain more. I could.
Describe and do.
Acha mdosi amalize.
Yeah, so guys, be very careful. You'd rather go for a consensual adult.
Hata wako wengi.
Wako wengi sana. Na kama huwezi ongea nao, enda ununue.
Wako pale Tao.
Very affordable.
Koinange.
Kuna downtown, kuna uptown, Kilimani.
Please waambie.
Mali ulitoa
Downtown
Downtown ziko bei ni nafuu.
ngapi hivi?
Kuna 50, amejua aje hata.
chwani.
Kuna hata masaa kukianza kukucha ni 20 30. It depends.
Kuna kwanza kuna app mdosi, kuna
Na fast na how.
Kuna app.
app saa hii unaweza kopa.
Sasa unaona kuna unaweza fuliza.
Ujui?
Unafuliza.
Hey.
Tembea na watu wa utawala wako na mengi ya kusema.
Yaani mdosi
Utawala mambo ni mingi.
Dapa kwani ni mbaya aje hivyo?
unaishi wapi?
Mpaka
Unajua sasa
Hiyo app ni ya nini? Unafanya nini na hiyo app?
mnafuliza nini? Mbona uko na hiyo app kwa simu Dappaman?
App inafanya nini kwa
Skola kutoshelezi na Lady J
na Harriet
na Harriet wangu.
na wamama wale walitutaka wako wengi.
Yaani unaona mtu huko online anasema, "Oh, bosi, ushamuita kwako umempikia kuku." Mimi sikai kupeana kuku.
hapana.
Ama unafikiria ni wewe peke yako unaweza peana mayai? Unapatia ugali na mala. Ni wewe peke yako unaweza nunulia na yogurt, si ndio?
Hapana mdosi, unajua Harriet
Ai, ai. Utaumia vibaya sana. Kuna majina usiku unataja kwa hii.
okay. Huyo mtu
Kidogo kidogo tuone Katrina amekuja umempikia, si ndio? Sasa nimekupea warning kwa Katrina.
Hata Pamela alikuwa atembee.
Wewe umejuaje kama hajatembea?
True. Niliona amempost.
Wako in love.
Niliona amempost.
Pamela deserve better.
Anyway,
She deserved better.
Okay.
clearly,
Where she was, she was being mistreated by that guy. Well, the girl called me, she started crying. Hi, Dapizo,
Can you
I am going through a lot.
Luianize me?
Kindly, I don't want anybody's advice than you. Only you. Can you host me even one day? I just want a shoulder to lean on. And I said, well, I will confirm with my boss first.
Aka confirm.
I haven't confirmed before.
Oh.
Now I want to confirm.
Okay.
And I saw she posted she's pregnant. Now
Wala.
I can't host somebody who is pregnant.
Ongeza tu makucha, haina shida.
just so you know, your boss is not responsible.
But outcome.
And you don't want to be responsible. Nilikuwa nikuulize hii.
No, you're allowed, you're allowed.
I can't. I am a truthful man.
Truthful man mwenye ako na nini app kwa simu ya 50 bob na 20.
Ya kufuliza nini?
Hii ni ya kukopa.
Okopanga
Ni kubaya.
Hii si nywero.
okopanga nywero ndugu yangu.
Anyway, all we are saying, guys, be very careful.
Yeah.
There's some things you'll do subconsciously, and it can land you into a lot of problems.
Na unajua mdozi, kuna watu wanachukulianga hizi jokes zetu serious.
Shida yao. Yeah, we are only responsible for what we say. We are not responsible for how you understand it or how you consume it.
Think of it, oh, yes.
Yeah, so the rest, do research for yourself and also sieve. Pick what you can pick, what you can't pick, leave. Comment hapo kwenye comment section, weka fire emoji nini na tuendelee.
Kuna kitu nilikuwa nikuuliza side ya chakula. Niliona kuna jirani yangu alinikosea sana na nikaona naweza muongelesha vibaya na nimfanye vibaya sana.
Wa kike kiume.
Ni mama fulani hapo alikuwa na kuku. Baada ya kuwa na kuku imetega mayai karibu 48 na kuku ikaangua mayai 2. Sasa the rest akarusa.
Usiliharibika.
Iliharibika mtumishi.
Ama alirusha wapi?
Alirusa hii yenye ijanguliwa. Hiyo mayai inafaa iruswe. Asaluya. Sasa hapo ndio mdosi amesema we are losing.
Awakali.
Okay, moving on swiftly.
Stori ya mayai mmewacha. Na alirusa mayai.
Moving on swiftly.
Wacha tu.
Tutaipiga kwa Obinna Sola hiyo.
Moving on swiftly.
Please do.
Yes sir.
Yes sir.
What's wrong with this guy?
Mayai iliruswa, kuku iliangua 2 ikaruswa zingine. Niyo mayai fangi kuruswa.
Ultra sahi baridi kidogo na Lucen.
Mtumishi, umenisaliti kwa Uluya, si ndio?
Sasa si Posi ameniita ningefanya nini?
Tulikuwa na consult tu on nini? Kuna nini fulani?
Yeah, kitu kuna issue hapa.
Yeah, tulikuwa na consult on.
Kasema Bolt.
Amesema tu kuna bolt ingine hapo imenini juu ya baridi.
Inafaa. Inafaa.
Sasa mmesema hiyo mayai inafaa irushwe.
Ah, tunasema tu ile couple inakuanga TikTok wako na mimba. Wale wana dancingi Odegaard na Mari.
Ni mbaya. Nilikuwa
Yaani huyu jamaa hajakuwa kidance tu peke.
unajua ni kama the dance
Can make you pregnant.
initiates the future.
Na si wanakuanga live usiku
Hata mimi nishangaa nafanya hizo vitu saa ngapi? Juu wako live usiku, mchana wana dance.
No, na hata
ama towel.
Mambo ya hamna huruma. Mwenye kale kadem ni kanini. Unajua alinidansia kwa ndalo. Niliona mi ni fan wao.
ni wa Kenya,
Na akadance pia kwa the most underrated.
Toka Kitui.
Nilikuwa namwangalia tu akisungusa.
ni Wakamba. Yenyewe they are losing it. They are losing.
Si wewe ndio ulikuwa unasema ni Waganda.
No, unajua niliona
Even me, I thought so kitambo. I thought they were like from Burundi. Then I reached out, then wakaniambia wako Kitui.
ama huko
I'm
aje.
like, okay.
Kwani Kitui wamekuwa weusi, wanakuwa brown.
Si ndio tukasema hapa people are losing their culture.
Na pia wamekuwa warefu.
Na tena wamekuwa warefu.
Na tena huyo boy ako na base. Culture.
Hiyo dance tu. Unajua ni kai ya Kisapere hii wimbo wameimba. Weko weko, and the way they dance it, you know it, kama wewe ni demu unajua tu. Juu unasikia we kitu kitoko ndukia. Weko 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 weko. You see?
Mtumishi.
Yes.
Mutu.
Kuna bari?
Oh, yeah, na inatu affect.
Congratulations to Odegaard and Mari. Hey. Oh, Odegaard.
Lakini hiyo weko weko. Oh. Hiyo weko.
Hiyo jina, sorry. Hizo majina. Sipangeta tu Mutiso na Kalondu iko sawa.
Si ni Odegaard Mutiso.
No, kwa page. Alafu ameweka bendera ya Burundi, Malawi.
Mari Mutisia.
Malawi. Huyo mtoto sasa, huyo mtoto
Naulizaje? Weko weko wanaweza tuaka kwa hiyo wimbo.
kuona ni flat rate.
Si unaona huyu jamaa ameleta hiyo conversion ya weko weko mpaka sa direction.
Sasa mtoto atasaliwa posi hapo.
Guys, I think our network has gone. So tutamalizia show hapo. Nimeona kidogo network kidogo imetururu. So tutamaliza na kucongratulate Queen Keke. Amepatiwa kagari pale na mtu wake. Check this out. Tafuta mtu akutafutie gari.
Nimeona. Wanapatikana wapi? Queen Cake hata.
Uliza Queen Keke.
Shida ni kukaliwa pacha.
Kwa watu unakaliwa tu fua.
Hey. Ama hiyo kukaliwa ndio
Ukinunuliwa gari na demu unaweza chukua.
mbaya sana. Why not? Tumeteseka sana.
Tumelose.
Lakini sasa tumelose.
Value.
Ah, mimi wacha ni lose kani niko kwa Range Rover. Unaona sasa wameanza kuvaa tontaya. Akala.
Dontire.
Shilangwa tontire. Ah, ah. Akala ni akala pale.
Kweli kweli wainguni sasa chukua gari ya msichana.
Bora iko na jina yangu. Iko na jina yangu si yake.
Kama akikununulia tu mutura na kutangaza.
I know. Hata akinunua sukuma siku moja. Landlord ameanza tena.
Mwenye simu napiga.
Landlord ni
Oh, leo ni landlord, so landlady.
si mwenye nyumba kaingia.
Leo hajatumia mdosi salamu. Hajatumia mdosi salamu.
Acha tu.
Hey, we, mambo ni life.
Hii wiki niko na bata mdosi na kukaribisha kule bata.
Butter. Like butter butter ama the butter for
No, bata.
Shoes no.
Not shoes.
no, si shoes, there's a butter for figure of speech.
Oh yeah.
Tunywe tule bata bwana, tule bata eh.
Yeah, hiyo bata.
Ile hiyo bata ama ni bata bata mzinga.
Bata the duck.
Bata now, bata.
Like duck. Umepika bata.
Bata inatoka nyumbani leo inaletwa bata jogo.
Nimechanga, nimeitwa hata mimi nikule bata. Ah!
I'm just feeling to eat a duck
Ni dapa.
this week, and I don't want to eat it alone.
Hey, Dapizo.
Now I'm requesting you as my boss.
Yeah. I come to Tawala to eat a duck with you.
No, no, watu wasichukulie hivyo, but sasa nakukaribisha.
Okay.
Bata iko na pia na mayai ya bata.
Okay. Naweza vaa viatu za bata nikikaa.
Unajua ukiikula na viatu zake, Si unaikula na viatu zake.
Butter shoes. Pia nitatafuta, pia naweza tafuta butter cheese.
You get? Piga butter bullets.
But
Butter cheese ikuwe hapo around. But yote tisa mi nimekukaribisha. Butter ina na ugali ya muhogo.
Ndakuja na battalion,
you butter the
but will when, which day?
Now I just needed to confirm your schedule, your availability so that I can slaughter it.
Availability. This week is a bit crazy, so let me see. I might not be around. So let's see. See, we just communicate. Kwani hiyo bata inakufa? Oh, well, oh, wrong.
No, butter no.
Wrong, wrong joke.
Butter inakuja ikiwa mzima.
Ishakufa.
Bado. The butter is coming while it's alive.
Oh, it's waiting for your schedule.
I will slaughter it.
Hey, Dappa.
Yeah. Just for you.
Unaweza kuchinja kuku?
Ai! 0 second. Kuku. Kofi.
Ah, cool.
Kuku. Usiwahi chinja kuku.
Hey.
Chukue kuku, funga
Do you know there's an uncle of mine anaitwa Ayungo. When we were young, he was very rowdy. Now he's very calm. Alikuwa anakam hivi kwa compound, ako hivi amepiga gym. Alafu alikuwa anajitanga Bruce Lee, alikuwa anaita Bruce Lee, alikuwa na uncle wetu mwingine anaitwa Aringo, but yeye alipass. Watu walikuwa yule wameunga. Walikuwa wanalemea sana zile jembe ndefu wamendani so, kama wamesimama kama wanalima kama Bruce Lee. So alikuwa anakam hivi, anachili hiyo amekaa hivi kwa compound, anaona kuku ana relax, anashika ameshika kichwa
Iko
Yeah?
alafu anapeleka bibi yake.
advisable hivyo. Iko advisable hivyo.
Yeye ndo last born wa my second grandma.
Yo.
Alikuwa anapudho kichwa ya kuku hivi bana.
Iko advisable hivyo kwa sababu kuku ifai
Chemusha hiki.
Kupudho kichwa ya kuku.
ya ama upige kofi ama upige kichwa chini ndo.
Hey.
Kuku ufai kuchinja. Kitu yenye unafaa urushe kwa kuku ni manyoa.
How do you nini the blood? Blood natokaje?
So hiyo inaitwa marika. Ama ukichinja kuku iko advisable tega sahani. Hiyo marika pia ni chakula.
Dappaman loves these stories for food. Yani he's alive, he's back.
No, mtaka kusema mujui kama damu ya kuku inakuliwa.
Sijui.
Origa.
No, it's not advisable according to me and how I was raised, but it's fine.
Mi sijui. Hata mi sijui.
Whoever,
Mtumishi.
Ah, no, wacha ni, I'm losing it.
yeah, clearly these lawyers can't agree on something.
Basi
So ule anakula marika, huyu uko na marika wako
Eh.
ama umeenda Amerika?
Eh, nisha.
lakini leo mnanilenga lenga hii story ya chakula sana.
Mi usiniweke damu ya bata kwa bata. Sitaki hiyo nini, uchinje hiyo bata.
Hapana. But mdosi bata
Sijai kula hiyo bata mimi.
Tutaenda na wewe kama nitakuwa round na kutafuta twende kule bata,
Ah, sawa. Sawa.
sikia mdosi.
literally and figuratively.
Asante.
Bata inachinjwa hivi. Bata inachinjwa, kichwa ya bata ipikwi. Ukisha slaughter bata unafunga hivi. Hiyo damu itoke yote. Na ukitoa manyoya ya bata usiongee, juu itamea.
Na msolombo yake inawekwa wapi? Juu inakuanga hivi.
Tuko sasa kwa manyoya kwanza, ukitoa usiongee, itamea. Unaweza eti mnapiga stone na mnatoa manyoya, mnaweza toa full day, inameanga tu tena.
Immediately.
Si unaona?
Hey.
Kwani nyinyi mnaishi wapi?
Hata kama tuchai chinja pata.
Davido, nadanganya?
Of course.
Ai.
Huyu jamaa anatuona nini yake.
Haki.
Ngoja ngoja nitafute nini na Kichinese.
Bata.
Buttocks
Oh, nyuma.
in
Ah.
Mchezo.
Chinese. Huyu msee anatuona tumbu.
Tumbo.
Tumbu.
Hiyo ni
Tumbu.
臀部，
ah.
Tumbu. Unatuona tumbu yako, si ndio? Sasa tumbu.
Kaikinka watu kaya watu.
臀部。
I'm sorry China.
Sisi sio mafala. We are not stupid.
Are not fala.
Women being buchu.
我们并不蠢。
Remember.
Women being buchu.
Kai.
Aya, video of the week. Video of the week. Benzo shipping.
Oh, Benzo CP.
Shipping. Lakini for Chinese you talk from the stomach.
Asiyesema kwa Kichina.
Kaishinka la kaya lulu ya.
Yeah.
Sema ladies and gentlemen, Benzo shipping.
本周视频。
Benjo jipi.
Well,
Benjo jipi.
Benshu CP.
Sipi tena.
Sema tu video of the week. ZP
Hello guys, here is the video of the week. We are back.
Napenda huyo zipi sana.
Mi sijaita zipi, nimesema CP. Sio kitu imesema aje?
Shipi. Shi.
Simpi.
Sign out.
Aishinkowa like, subscribe, kaya, kaya, like, share, kaya. Kai.
Tangu lini wa China wakaochi riba?
Mnajua wamejaa hapa Kilimani, ni mafans wetu.
Hata wanatengenezea town sahi.
We kwanza kunajua kuna wedding mtu hapa imelipuka vibaya sana juu bridal team imekataa kulipa ile nini. Unaona zile magames watu wanachezanga kwa harusi ati yee. Ah, bwana harusi wamekataa hiyo mchezo, wameng'oa mlango teketeke.
Walai.
Ati hatutafungua mlango, labda mlipe pesa eh. Hebu aeke hii video aone.
Wameruka na.
Mimi hata niende kufanya harusi, alafu afunike demu yangu na hizi maleso.
Twende, turudi home.
Usimutao huo demu wenyu.
Yule ananitaka nitafute.
Yeah, wacha kuje kwetu pia mimi nafunika pesa na kita mchague.
Chagueni gani mimi?
Nikichagua pia nyinyi mchague pesa ni gani.
Origi fake.
Kuna Waluya fulani nyumbani huko wazee.
Haki isikuwe story ya chakula.
Sio story ya chakula.
Okay.
Leo na behave.
Okay.
Okay.
So walienda kubargain dem. Ule dem wamefunika venye wanafunika maleso juu chini. Sasa wakasema huyu msichana wetu sisi tunataka shilingi 50,000. Wazee walibadilisha baiskeli wakasema kaeni na msichana wenu. Tumekuja na 3,000, mnataka 50,000.
Na pia nyinyi mnaenda kuona 3,000.
Na kwani ako na nini Anyango ana?
Oh, ni kienyeji. Ni kienyo. Kienyo.
Ako na nini?
Alafu ni wa ushago.
3,000.
Tatu.
Hiyo unajua ni kuku, hiyo ni kuku mbili.
Kijiji mzima.
Na kama ni kuku jogoo ni moja.
Ni moja. Surely hapa.
Tena Waluya tukipeleka huko kwetu sasa, tukipeleka mahari yenye ina kuku, tulikudarau vibaya, tulidarau msichana wenu.
Ya,
Na unajua mimi niliambiwa that Kisii ukipeleka kuku hawachinjangi wageni kuku. In fact, in-laws mkienda mwezi patiwa kuku. Wana feel it's a very minor animal, lazima uchinjiwe mbuzi.
Kuku
Yes, Kisii land ukienda kama in-law hawakupatii kuku, akupea kuku wanaona ni kama wamekudharau.
na Wakamba maembe.
I don't know, but mimi niliambia wase nikasema Waluya wakikuja kuoa huku Kisii wataimba.
Tutateseka. Ndio maana ushaipata Mkisii ameolewa huko.
utateseka. Hakuna.
Na pia kuna tribes zingine in-laws wakikuja wanapatiwa jikoni wajipikie. Yeah. Kwedha ni matanga ama sijui ni harusi nini, wanapatiwa space, wanaambia nyinyi jipikieni chakula yenu.
Huko kwetu. Wanakupea tu meko tena nyuma ya nyumba.
Ujipange. Right.
Na unga na masufuria nywele.
Wasapere utatuma pesa ifanye kazi.
I like that.
Wakun
Mi nasema ni aje? But sasa utume pesa alafu upate dhufu.
Ngapi? Sasa hiyo sasa hapo ndio shida.
supu kwa mchele.
He, si nimeenda huko Matasia. Si tumeenda kutembelea mtu. Wakaleta kuku. So wamepika broiler. By the hata walikuwa wacha nisiseme.
Utaharibu.
Sema tu mzee.
Ndariba. So nikaona nikasema, kuku nini, nikapakwa bam.
Sita la tumbo.
Kachupakwa bam, nikaweka kwenda kuweka supu ni sema it's okay. Labda it tastes different because ilikuwa kuku ya broiler.
Yebo yebo.
Nikachukua ile otonje nini nikasupu kidogo, kidogo hii ugali ni kali kali ni ya rega. Nika yeah, I can manage, let me safisha with the chicken, nikashikilia mguu. Hang.
Uzito.
Broiler inakuwaje mbichi? So haijaiva, so ni kali. So
Alafu inanuka damu.
I'm like, alafu nyanya imekarangwa na unaona utu tunyanya.
Tujaiva.
So
Ai, ai.
Utu tumbegu.
I'm like, No, nyanya, unaona nyanya zile the big chunks.
Nyanya yenyewe unaona vile ngumu ngumu. Ngumu ngumu ijaiva.
Alafu plate tumepatiwa ni plate flat. So me, I always like if I'm having something that has stew, naeka kwa kabakuli hivi, so ukiweka, so at least kasupu, whatever. But ukiweka place flat, then what's the essence of the soup? Because hata nimepotea hapo ndani. So nikaoma hivi, I'm like, so nikaambia tu msee, nikamwambia, "Mbishi. Uko hivi, mbichi. Sasa yeye ndiye akasema, tukasema, ah, tumeshiba, hata si tulikuwa tumetoka wapi sijui nini, lakini I'm just like, one job, one.
Kuku hivi.
Alafu ni kuku broiler, unajua ingekuwa kienyeji unaweza
Ungesema uling'ang'ana eh.
Yani hii unaoma how hey, jana matasia
Haito si kwangu zuri.
Sasa amechomea
sikuji huko,
Ah, si
matasia.
wacha ninunue nikule bata Utawala.
kwangu
Hey! Kipindi ishe.
Comment, like and subscribe.
We are not going matasia.
Hatuendi matasia tena. Na hii skirt tunatumia leo the whole hey! Yee!
Hey, kinyuma nyuma, rudi kinyuma nyuma.
Yee! Yee!